Beautiful lady. Not gonna mention your name.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Habari za hivi punde ambazo zinanifikia kwenye studio zetu zinanieleza kwamba Watanzania ambao wanaishi upande wa Uholanzi, ukipenda kwa lugha ya Kimombo Netherlands, wameandamana nje ya majengo ya mahakama ya ICC, kipenda mahakama ya jinai International Criminal Court, wakitaka uchaguzi ambao uliweza kufanyika Tanzania uweze kufutwa mara moja na Samia Suluhu aende nyumbani. Nambari mbili, wanataka Samia Suluhu aweze kuchukuliwa hatua za haraka kwa mauaji yaliyofanyika Tanzania. Nambari tatu, wanataka uchunguzi ufanyike haraka Tanzania ili Samia Suluhu aweze kuchukuliwa hatua za haraka. Namba nne, wanataka wale wote ambao waliweza kupanga, wale wote ambao waliweza kutekeleza mauaji kwa Watanzania wazalendo ambao walikuwa wanaandamana wakitaka uchaguzi wa haki na huru, reforms pamoja na mambo mengine Tanzania, waweze kuchukuliwa hatua. Na hii ndiyo taswira kamili.
Tunajua leo kumama leo tunapigiza, leo tunapigiza. Tunataka mabadiliko.
Oya, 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 oya. Mama Samia must go. Mama Samia must go. We don't want you, Mama Samia.
People's not the same.
Oya, shika bango. Hatuitaki CCM, hatuitaki CCM, hatuitaki CCM, hatumtaki Devo Samia, hatumtaki Shetani Samia, hatumtaki Devo Samia.
Freedom. Freedom. Anything from Tanzania. I don't want you, I don't need you. Mama watu hatutaki. Tuko Cape Town, South Africa, tunaandamana kuhusu huyo mama. Hatumtaki hapo Tanzania, achie hiyo nchi. Vijana wako wanatuua, serikali yako ya polisi wanatuua.
Samia must go.
Stop killing!
Samia must go.
Stop killing!
Samia must go.
Stop killing!
Stop killing.
Greedy, greedy, greedy for the shit.
Ati hakuna nywinywinywi, hakuna nywenywenywe. Leo ndo nywinywinywi na nywenywenywe.
Samia must go.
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 We demand democracy.
We demand democracy.
We demand democracy. We demand democracy. Stop the killing. Stop the killing. Stop the killing. Stop the killing. We demand freedom. We demand freedom. Freedom of speech. Freedom of speech. We demand freedom of speech. We demand freedom of speech.
Nina imani kwamba unazidi kutufuatilia. Kabla hatujaweza kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, kila ambacho ninakuomba piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hichi ndicho kituo nambari moja peke yake ambacho kinakuletea taarifa kwa kina, taarifa za kikweli na taarifa kwa haraka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo inaeleweka na wananchi wengi. Karibu tusonge mbele. Mambo bado. Nilikuandalia kanda hapa nikikwambia kwamba Mahakama Kuu ya Jinai ambayo inapatikana upande wa Uholanzi ilianzisha ama imeanzisha uchunguzi kubaini wale wote ambao waliweza kuhusika kwenye upangaji na utekelezaji wa mauaji Tanzania. Kulingana na taarifa ambazo zilitolewa na seneta wa kaunti ya Kakamega vile vile ambaye vile vile ni wakili Boni Khalwale, alieleza kwamba mahakama hiyo ya ICC imeanzisha uchunguzi na Watanzania sasa wameenda pale Uholanzi kuandamana kutia pressure ili wale wote ambao waliweza kutekeleza unyama Tanzania wapewe adhabu kali, wachukuliwe hatua za mauaji ya wananchi, mauaji ya kimbari, genocide. Hawakumalizia hapo, walitaka uchaguzi wa Samia atakana kwamba aliweza kushinda kwa kujitangaza na akaweza kujilisha kiapo, uchaguzi ule uweze kufutiliwa mbali na wananchi wapate haki kwa kuandaa uchaguzi wa haki na huru. Kwenye yale mabango ambayo mmeona hapo walikuwa wanayainua, mliona wamebeba mabango ambayo yamebeba ujumbe kwamba wanataka demokrasia. Demokrasia ni gani? Ni kuandaa uchaguzi ambao ni wa haki na huru, sio yale makaratasi ambayo, by the way, unajua ninashangaa Samia Suluhu anasema eti kwamba aliweza kupata kura milioni 31. Milioni 31 gani? Na kuna kanda ambayo nimetumiwa na mkaka mmoja kutoka Tanzania ikionyesha mtu mmoja mwenye alikuwa anaenda kupiga kura alikuwa anapewa karatasi zaidi ya 2000 ambazo zimetikiwa na alikuwa anazitumbukiza ndani ya zile plastiki ambazo zilikuwa zinabeba karatasi za uchaguzi. Huo ulikuwa ni uchaguzi wa haki na huru. Uchaguzi wa haki na huru ni pale ambapo mwananchi anaenda kupiga kura, alafu anapewa kijikaratasi kimoja, anakaguliwa iwapo ameweza kujiandikisha kama mpiga kura. Hicho kijikaratasi kimoja maybe ni cha rais anatiki, cha wabunge anatiki, cha madiwani anatiki, lakini sio kuweza kupewa makaratasi zaidi ya 2000 uweze kutiki. Hapana.
Punguza. Haina shida. Wewe kunja. Weka hizo kidogo. Hizo za rais wa gawa na hizo mara mbili ziingie haraka haraka. Hapo ziingie sawa sawa. Sawa.
Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, lazima uchunguzi wa haraka uendeshwe, uchunguzi wa haki na huru, isije ikawa kwamba Samia ataitilafiana, atoe pesa za walipa ushuru wa Tanzania, walipa kodi wa Tanzania, ahongane kuelekea ICC, ndiposa kesi isiendeshwe. Naomba hivi achukuliwe hatua za haraka sana, kwa sababu huyu ni mnyama, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana roho mbaya. Huyu ni mwizi wa kura, huyu ni mwizi wa haki, na huyu ni mvunjaji wa demokrasia, na huyu ni muuaji, kwa sababu amekwisha sababisha maafa ya wananchi wa Tanzania. Hawa wa Tanzania wameweza kuandamana nje ya majengo ya ICC, mahakama ya jinai upande wa Uholanzi, baada ya rais wa wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi kutuma ujumbe kuelekea ICC akisema kwamba uchunguzi wa haraka ufanyike Tanzania, na hatimaye uchunguzi huo umeanzishwa. Kuna kanda ambayo nimeiunda hapa chini itakueleza kabisa. Vile vile Mwabukusi aliweza kuandika barua akisema kwamba mazungumzo ya maridhiano yasifanyike Tanzania kabisa, kwa sababu iwapo mazungumzo ya maridhiano dialogue yatafanyika, uchunguzi wa haki na huru hautafanyika. Itakuwa kana kwamba wameweza kusababisha ama wameweza kusafisha dhambi za Samia, wamekwisha msafisha ile damu ya vijana wa Gen Z ambayo iliweza kumwagika. Ninaomba haki za Watanzania ambao waliweza kuuawa zipatikane, hata kana kwamba wamelala mahala ambapo watakuwa wamelala, haki ikipatikana watakuwa wamelala salama. Haki iweza kupatikana, wale wote ambao waliweza kuhusika kwenye maafa wachukuliwe hatua. Samia Suluhu afungwe jela. Wazo lako ni lipi? Mimi nina furaha kwa sababu haya yote yametendeka. Uchunguzi umeanzishwa Tanzania, ICC imeanzisha uchunguzi. Wananchi ambao wako upande wa Uholanzi, ukipenda Netherlands, wanaandamana wakitaka haki, wakitaka uchunguzi wa wazi. Wazo lako ni lipi? Tafadhali piga subscription kwa sababu hichi ndicho kituo ambacho kinakuletea taarifa za kikweli. Mimi ninafahamika kama Mr. Ezra. Vile vile kumbuka hawa wa Tanzania wanasema kwamba Samia must go. Wanaimba nje ya majengo ya mahakama kuu duniani ICC, Samia must go. Yaani wanamaanisha kwamba hata kana kwamba ule uchaguzi ambao wanaomba ufutiliwe mbali, atolewe kwa kiti, ndiposa uchaguzi mpya uandaliwe. Hawamtaki akue kwa debe, hawamtaki hata aweze kushinda. Wanasema kwamba Samia must go. Wazo lako ni lipi?